Wengine kwa visu. Nimeshuhudia mama mmoja, siku moja nimetembelea nyumba moja, nikamkuta binti mmoja, ni binti ana watoto kama wawili watatu hivi.
Mm.
Jamani, amepigwa hizo ngumi, jicho limevimba, sijui wapi pamevimba, mguuni huko amekatwa katwa.
Mm.
Nikabaki na shangaa, nikasema ah, hivi huyo ni mume kweli wa kukata namna hiyo?
Mm.
Jamani, haipendezi kupigana. Inatakiwa tuwe na amani katika nyumba, tuwe na amani.
Mm.
Wanaume wengine kinachosababisha kupigana, wengine wanatoka wamekunywa pombe, wanakunywa mapombe tu ovyo ovyo huko, analewa, akifika nyumbani inakuwa sijui nipe ugali, ugali wenyewe labda haujaacha hela, atatoa wapi ugali au atatoa wapi mboga?
Mm. Mm.
Yaani kuna ugomvi ambao haueleweki katika familia, wengine wanavyofanya havipendezi kabisa.
Mm.
Kwa hiyo jamani, tuache ugomvi, tuelewane, tuishi kwa amani katika
Amina.
Mm.
maisha yetu, na tutamjua Mungu kwa kupitia hilo.
Mtumishi wa Mungu, hapo umeelezea wakina baba ambao unakuta amelewa. Vipi pia kwa kina mama, ni busara gani ambayo anapaswa pia aitumie kwa maagizo ya Mwenyezi Mungu anapoona labda mume wake ni mtu wa magomvi na namna hiyo, ili pengine kuepusha haya mambo?
Nashukuru. Biblia inasema kwamba mke atamlinda mumewe.
Ndiyo. Mhm.
Mke ni kazi ya kumlinda mume wako, ndio kazi uliyopewa, ndio Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo kama huyu mwanaume yeye ni mlevi, kwa hiyo ni kazi yako wewe mwanamke kwamba mume wangu usifanye nini, usilewe pombe.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Lakini majukumu haya wakati mwingine na yeye mwanamke naye ni mlevi, kwa hiyo na yeye mwenyewe ameingia huko, kwa hiyo aweza akamuongoza mlevi kwa nini? Kwa mlevi. Kwa hiyo jamani, familia zetu tusiweze kwenda kulewa pombe.
Mm.
Pombe ni mbaya, pombe inaharibu sana.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke, wewe kama mume wako anafanya vitu kama hivyo, hebu jaribu kumshauri, maana sisi hapa ni wakushauri, ni washawishi.
Mm.
Kwa hiyo mwanamke, shawishi mume wako kwamba pombe sio nini, sio nzuri na haileti nini usalama wote ule katika nini, katika ndoa zetu. Kwa maana watakaopigana hapo wanaenda kutibiwa, na wakati mwingine ile pesa wangejiingizia kipato, ile pesa inaendelea kufanya nini, kazi zinasimama, matibabu yanaanza kwa ajili ya mtu aliyefanya nini, aliyepigwa. Kwa hiyo kipigo sio suluhu ya mambo yote, ni kukaa kuongea na kutumia mbinu zingine na kumshirikisha Mungu wa mbinguni katika hiyo ndoa yenu, itakuwa nini? Itakuwa salama zaidi.
Amina.
Je, kutumia mbinu hizi.